Sasa asante sana. Kuna comment niliona na kuna mmoja aliweza kunifata inbox kwa njia ya WhatsApp akaweza kuniuliza vitu ambavyo ni vizuri sana. Kwa leo katika dondoo ya biashara aliniuliza kitu kifuatacho kwamba naweza nikafanya yani mambo gani ya kuzingatia katika biashara ya juice na ambayo yani ina faida sana, ina faida sana katika population zetu. Sasa kama huja like, like, kama huja subscribe, subscribe, kama huja share, share, lakini pia kama huja comment, comment chochote kile. Leo nimekuletea somo ambalo lilipendekezwa na mwenzenu ambaye ni mfuatiliaji wa hii channel yangu. Alipendekeza kwamba niweze kugusia kwenye swala vitu vya kuzingatia katika kuweza katika vitu vya kuweza kuzingatia katika biashara ya juice. Kuna vitu vingi vya kuweza kuzingatia katika biashara ya juice, lakini kama umesubscribe asante, kama hujasubscribe endelea kusubscribe. Sasa leo tunaenda kuangalia somo la mambo ya kuzingatia katika biashara ya juice ambayo kwa faida iko vizuri sana, iko vizuri sana na wengi tunaona iko vizuri sana. Nazungumzia hizi faida za matunda ya maparachichi, matunda ya yani hizi ambazo ni homemade ambazo tunatengeneza sisi wenyewe, sio hizi za nani za viwandani, hizi juice za kawaida za matunda ambayo unanunua blender, unatengeneza, unaenda kuuza. Sasa iko hivi, kitu cha kwanza kuweza kuzingatia katika biashara ya juice ni usafi. Ndugu yangu, usafi ni kitu cha msingi sana. Unaweza ukawa navyo vyote ambavyo naenda kuvizungumza mbele, lakini kama huna usafi kwenye biashara ya juisi utaprove failure, kwa sababu hakuna mtu atapenda anywe juisi yako aende aumwe tumbo, tuseme aende kuendesha samahani kwa lugha ambayo haistahiki, lakini ndio hivyo, nahisi mmenielewa. Kwa kitu hapa cha kwanza kuzingatia ni usafi. Usafi ndugu yangu, zingatia usafi. Kuna usafi wa vyombo na usafi wa wewe binafsi na usafi wa sehemu ambapo unatolea hiyo huduma. Zingatia usafi wa vitu vitatu: usafi wa kwako wa binafsi, usafi wa vyombo na usafi wa ile sehemu wewe unatolea huduma. Umeona? Hivyo vitu weza kuvizingatia. Hicho ni kitu cha kwanza, zingatia usafi. Usafi wa vyombo, usafi wa wewe binafsi na usafi wa unapotolea huduma. Lakini kitu cha pili, soko. Hakikisha unaangalia soko lako liko wapi, wateja wako ni wa aina gani, wateja wako wana tabia gani, unazungumza nao vipi, unawasiliana nao vipi. Yani soko ndo kitu kingine cha pili cha muhimu sana. Kwenye soko nazungumzia unapokuwa unauza hii biashara ya juisi, unatembeza, wateja wako wako maofisini, inaweza kuwa ofisi ya serikali na ofisi ambayo sio ya serikali. Wateja wako wako mtaani, wateja wako wako masokoni, na wateja wako wako migahawani. Kwa wale ambao mmepita UDSM Duse, mtakuwa mnaelewa pale kwa mama mchafu pale. Pale kuna juisi nzuri sana pale. Pale kuna juisi nzuri sana. Watu wengi tumetumia ile juisi kwa sababu inastahiki, yani ipo katika ubora mzuri. Umeona? Watu ambao tumepita Duse, nazungumza watu ambao wamepita Duse na watu ambao wamepita Duse, mnaelewa kwamba pale kuna nini? Kuna juice nzuri pale kwa mama mchafu. Ile juice sidhani kama kuna mtu ambaye haja. Na inauzwa hela. Inauzwa hela kidogo kwa mazingira ya chuo pale. Na hisi kipindi kile napita pita pale ilikuwa shilingi 1000. Lakini wengine walikuwa wanauza 500. Tofauti ni nini? Mtu ataenda kula, ataenda kunywa kile kitu cha bei ghali kulingana na mazingira ambapo amekikuta. Kwa shida huwa sio hela kwenye biashara. Shida ni yani ule how do you be a closer with your client? Yani wewe una closer skill ya aje katika wateja wako? Ndio hivyo. Kiswahili kigumu, Kiingereza kigumu, ila tutaelewana vizuri. Kwa unapokuwa unazingatia hiki kitu cha pili, soko, hakikisha unazingatia soko lako liko wapi. Kwa kitu cha tatu mnachozingatia ni bei. Tengeneza juisi yako katika bei ya kawaida, kwa mfano 500, 1000 hadi 2000. Ukishajenga brand yako sasa ndio utakavyoweza kufanya nini? Kupandisha bei. Pandisha bei kwa sababu na brand. Mfano, mama mchafu pale alianza Kuuza juisi yake ilikuwa shilingi 500, lakini sasa hivi pale hakuna juisi ya shilingi 500, namaanisha glass moja ni shilingi kuanzia 1000, kwa sababu ana brandi. Ninavyokuambia hapa, hakuna mtu anaweza akasoma kile chuo asimjue Mama Mchafu, kwa sababu pale brandi tayari ipo. Kwa unapokuambia tengeneza brandi, ndo hiki kitu nachokueleza. Brandi ni tofauti na umaarufu. Brandi ni kutokana na huduma unayoitoa inawasaidia watu, ndo brand hizo. Lakini umaarufu unaweza ukawa temporary, unaweza ukavuma leo kesho usivume. Kwa hakikisha unatengeneza juice yenye bei stahiki, na utaweza kupandisha tu pale ambapo utatengeneza ni brand. Ndio utakapoweza kupandisha. Lakini kitu cha nne, hakikisha una mahitaji. Mahitaji. Ukishakuwa na uhakika wa usafi, ukawa na uhakika wa soko, ukawa na uhakika wa bei, tafuta mahitaji sasa tuingie mzigoni. Mahitaji ya kutengeneza juisi ni blender. Blender sasa zimegawanyika. Kuna heavy blender na blender heavy blender duty, yani hii ni blender ambayo inafanya kazi kwa muda mrefu pasipo kuharibika, na kama ukiitunza vizuri, hii ni blender ambayo inahimili kutengeneza kiwango kizito. Kwa unaweza ukaanza na blender ya kawaida au blender heavy duty, unaweza ukaanza nayo hiyo. Lakini kitu kingine, package nzuri ambazo ni mirija, unaweza ukawa na friji, unaweza ukawa na maji masafi, chujio na vitu vingine vya kuongeza ladha ambayo watu wengine sasa hivi unakuta wanaweka tende, matunda, yani wanachanganya changanya ladha ambayo kidogo mnywaji akinywa asikie kwamba kitu ni kizuri. Lakini pia jitahidi sana juisi yako iwe nzito nzito, mtu akinywa asikie kweli imeenda tumboni, sio unakunywa kama vile maji. Kitu kizito kizito. Nishawahi kunywa juisi pale kwa Mama Mchafu, nishawahi kunywa juisi pale chuo cha UDSM pale ndani pale Duse, kuna juisi nzuri na penyewe. Kwa hakikisha kwamba unatengeneza juisi nzito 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 ambayo mtu akinywa akishushia na andazi aseme that's right, hiki ni kitu. Kwa hayo ni mahitaji. Mahitaji ni kama hivi blender, nimeshakueleza package nzuri na vitu vinginevyo ambavyo utahitaji katika kuboresha nini biashara yako, uweze kuboresha huduma yako. Lakini kitu cha tano ni kuweza kutengeneza juisi, kuweza kutengeneza juisi pendwa. Juisi pendwa. Juisi pendwa ni kwa sasa hivi nchini Tanzania juisi pendwa ni juisi ya maparachichi, juisi ya maembe, juisi ya pasheni, juisi ya ukwaju, juisi ya yani rosella, juisi ya tende, juisi ya miwa, yani zipo juisi nyingi, juisi ya ubuyu, yani kwa tengeneza juisi ambayo ni pendwa. Unajua hii juisi nikienda kutafuta matunda ya hii juisi itatembea. Kwa tengeneza juisi ambayo ni pendwa. Na nimekutajia hapo ni juisi pendwa ni ya maparachichi, maembe, passion, ukwaju, ubuyu, rosella, tende na nini na juisi ya miwa. Hii ni juisi pendwa. Lakini kitu cha sita ambacho inatakiwa uzingatie ni mwendelezo. Sikiliza, consistency ni ya muhimu sana. Tumesema wateja wetu wako maofisini, wako mtaani, wako masokoni, wako wapi, mgawani. Sasa kuna watu wengine wakishapenda biashara yako, wakishapenda ile huduma yako, inatakiwa unahudumia kama inavyotakiwa. Kwa hapa kama unawahudumia kama inavyotakiwa, inatakiwa uwe na mwendelezo. Tunazungumzia nini consistency? Consistency ina maana kwamba if you do something at once, you must do it in a day routine. Kwa sababu gani? Unapomhudumia huyu mtu, ukishamhudumia, kesho anataka huduma yako. Sasa kama anataka huduma yako, mwisho wa siku anataka ile consistency iweze kuendelea. Kesho na penyewe akija atapata. Kwa uache kufanya kitu kwa kubipu, fanya kitu uzamirie. Haijalishi kwamba unaenda kufanya upate faida. Unaweza ukafanya kitu ukapata hasara, lakini usichoke kufanya. Fanya kitu in consistent way, kwa maana ya kwamba do it, do it and do it again. Uwe na mwendelezo. Wateja wako usiwapoteze kwa sababu zisizo za msingi. Labda kama umepata maradhi, maradhi hayaepukiki, lakini fanya kitu kwa mwendelezo. Lakini kitu cha saba ni kupanua soko. Ushakuwa na brand, ushatengeneza jina, ushakuwa na kitu ambacho fulani wanamuulizia huduma yake, panua soko, panua wigo, usiogope kuomba tenda kama vile kwenye maharusi, kama vile kwenye maofisi, vijiweni, mafundi cherehani, omba tenda. Lakini katika tenda kubwa hakikisha kwamba wanakupa nini advance.
hakikisha wanakupa advance. Kwa kupanua soko kwa njia mbalimbali, unaweza kupanua soko katika teknolojia ya mitandaoni, unaweza kupanua soko katika mambo ambayo ni ya muhimu sana. Kwa mfano, unapokuwa unapanua soko, zingatia vitu vifuatavyo. Unapokuwa unapanua soko, hakikisha hauathiri kile kilichokufanya wewe uwe pale. Kwa kwenye kupanua soko, zingatia sana ule mtaji wa kwanza. Usipanue soko mpaka ukaelemewa, kuwa na kiasi. Kwa unapopanua soko, kuwa makini. Lakini kitu cha nane ni kutengeneza juice kwa oda. Kwenye sherehe, omba nafasi na wewe kwenye sherehe, kwenye harusi, kwenye kipaimara, lakini pia kama vile sherehe ni kubwa, waambie wakulipe advance ili uwe na uhakika wa kutengeneza na kuwahudumia. Faida ya kuomba advance zipo faida nyingi, lakini faida ya kwanza, kuomba advance unapokuwa unaomba oda, hakikisha yani ukishaomba oda ukapewa na advance, wewe unakuwa na uhakika wa ile shughuli na unakuweza kutoa huduma nzuri, kwa sababu ukishaomba advance ukaongeza na hela ya kwako, si una uhakika wa kutoa huduma, utaweza kuboresha zaidi kuliko na kwamba mtu akwambie katengeneze. Ukienda kusema au unaweza kama umeweza kutengeneza kupigia simu, basi ile huduma unajua hivi na hivi, basi tumebadili, ushaingia hasara. Kwa ukishapewa advance, wewe una uhakika wa kuweza kutengeneza, kwa sababu ukishapewa advance kuna asilimia kubwa ya huduma yako kuweza kuchukuliwa, kwa sababu advance imeshatolewa. Lakini usije ukaomba oda, zingatia hapo sana, usije ukaomba oda alafu ukaaminishana tu kwa mdomo. Utamaliza kufanya kazi zako, baadaye utampigia simu hatapatikana, utafanyaje? Utaingia hasara. Kwa hakikisha kwamba unapokuwa unapanua soko, lakini katika kuomba oda hakikisha unakuwa unaomba advance. Advance ni wewe sasa, itakuwa imebaki kwako kuwa mwaminifu na kile kitu. Sasa kama sio mwaminifu, sitakuwa tunajenga kizazi gani? Inatakiwa uwe mwaminifu. Wameshakupa advance, tengeneza, jumuisha na mtaji wako pale, tengeneza huduma ambayo ni nzuri. Hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kama hujasikiliza, ngoja nirudie. Nimesema usafi, soko, bei, mahitaji, kutengeneza juisi pendwa. Nimesema uwe na consistency, mwendelezo. Nimesema upanue soko, lakini pia utengeneze kwa oda. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Lakini pia kumbuka kusubscribe, like, share. Kama kuna kitu nimekiruka hapo unaweza kaongezea, lakini pia kama kuna kitu nitakuwa nimesahau, asante. Unaweza ukanijibu hapa kwenye comment, lakini pia kama huja subscribe, subscribe. Kama ulisha subscribe, asante sana, Mungu akubariki, tuendelee kujifunza. Amina. Thanks a lot. Endelea kujifunza. Mimi bye bye.